Mwijaku hatokuwa tena na jipya, Baba Levo hatokuwa tena na jipya, muda wao umeshafika mwisho. Mwijaku ana shobo na kila mtu, kila mwanaume, alafu shobo zake ni kwa wanaume. Basi leta shobo hata kwa wanawake tukuone, basi at least utulizishe. Shobo zake zote ni kwa wanaume. Una tatizo gani? Nakupa shobo zake. Alikuwa na shobo na Mo Dewji. Alivyokuwa na shobo na Mo Dewji, akakuta Mo Dewji hana mambo ya kutoatoa hela. Akatoka hapo akaanza shobo na wale kina GSM. Akawa na shobo na Vunja Bei. Fred Vunja Bei. Wewe kila mtu unamshobokea, msanii unashobokea, matajiri wote wewe unashobo nao, wasanii wa kiume. Alafu angalia, kwani madada matajiri hapa Bongo hawapo?
Tamasha haya kuna watu watatu ambao wamekuwa wakizunguka. Kumekuwa kuna H Baba, Mwijaku pamoja na Baba Levo. Moja kati ya kauli ambayo H Baba alizungumza kwenye tamasha, alizungumza mbele ya mashabiki ambao walimtupia sana maneno machafu. Alisema kwamba anamshukuru sana Diamondplatnumz, kwamba bila Diamondplatnumz asingefika hapo. Yani ni kama alikuwa anamtukuza kwa kile ambacho ameweza kumpa, yani ule ubalozi ambao ameweza kumpa. Kwako wewe, kwa mtu kama H Baba kutoa kauli kama ile inaleta picha gani kama mtu ambaye alishafanya kazi ya muziki kipindi cha nyuma na akatengeneza jina lake?
Ya kwanza ni kutokujitambua. Ukimwona mwanamuziki anaongea kauli kama hizo, ni kwanza ni mwanamuziki ambaye hajitambui na ni mtu ambaye hajitambui. Unashindwa kupata picha kwamba kwani huyo Diamondplatnumz kwa nini hajamfuata mtu kama Hamisa BSS? Sileti dharau, lakini kwa nini Diamondplatnumz hajamfuata mtu kama Harmorapa? Tunaongea reality. Why? Ni kwa sababu tayari wewe ndani yako H Baba una kitu ambacho yeye anakwenda kukitumia na kinamnufaisha. So anakutumia na wewe unapaswa kumtumia. Wote mnanufaika. Unamshukuru mtu kwa lipi? Unamshukuru mtu kwa lipi? Wakati huko Mwanza mziki umekushinda. H Baba mziki ulimshinda. H Baba alikuwa hapa Dar es Salaam mpaka akakimbia. Alienda Mwanza akawa dalali wa viwanja. H Baba alienda Mwanza akawa dalali wa magari. Nani asiyejua maisha alimshinda hapa mjini? Hata kulipia chumba cha shilingi 10,000 ilikuwa ni shida. Na profile yake ikamsababisha asikae local house. Ikambidi kuficha aibu. Ibidi akimbie nyumbani Mwanza. Kule kwa sababu ni nyumbani, ataishi nyumbani, hakuna shida. Kwa nini Diamondplatnumz hakumfuata kipindi H Baba yuko Mwanza? H Baba amerudishwa mjini na Hamo. Hamo ndo amemrudisha H Baba mjini. Ampa collab ile na Willow. Umeelewa kitendo cha H Baba kuwa anamuongelea Harmonize, kuwa karibu na Harmonize ndio kitu ambacho kimepandisha profile ya H Baba. Kwenye industry ya muziki H Baba hakuwepo. Huwezi ukaniletea H Baba ukaniambia ni mtu ambaye hata viewers ukiweka content ya H Baba by that time hupata hata viewers 100. Ni ukweli usiopingika. Aliyesababisha H Baba amekuwa content ni Hamo. Si unanielewa? Lakini ukiachilia mbali Hamo, na yeye mwenyewe H Baba aliweza kujiongeza kwamba nimeupa chance hii hapa, mimi tayari ni profile kubwa, nitumie na mimi nikutumie. So H Baba alikuwa na mchango wake kwa Hamo na Hamo alikuwa na mchango wake kwa H Baba. Sasa wewe H Baba unaanza kufikia hatua unamtukuza Diamondplatnumz, unamfanya kama Mungu mtu. Nadhani haya ni makosa makubwa sana. Ni makosa ambayo kesho sijui tutajibu nini kwa Mungu. Sijui H Baba atajibu nini kwa Mungu. Lakini pia ana familia. Unadhalilisha, una watoto, watakuona baba unamfanya mwanaume mwenzio ambaye tena umemzidi umri. Kuna kauli moja nisikie H Baba anasema eti asijifanye mdogo Diamondplatnumz, mimi niko naye sawa. H Baba ni mkubwa sana kwa Diamondplatnumz. Ni ukweli ambao usiopingika. Ni basi tu ana mazoezi na nini, lakini H Baba he's about 40. Ukweli usiopingika, yule H Baba kama ana umri, ana miaka michache ni 39, 38. Diamond amefika huko? Hajafika. So ni mkubwa kwa Diamondplatnumz. So alitakiwa yeye awe kiongozi kwa wasanii ambao wanachipukia, kwa watu ambao wanataka kuwa ma spokesman hapo baadaye, wajifunze vitu vingi sana kutoka kwa H Baba. Lakini wewe ndo unatumia nafasi hiyo kupotosha. Ni makosa makubwa sana. Unamsujudu binadamu mwenzio vipi? Au kama unamsujudu binadamu mwenzio? Ile kitu ni Mungu alikipanga kwamba 2021 H Baba profile yako itakuwa kubwa.
2021, 2020 utafanya kazi na Rayvanny na Harmonize. Ile kazi itakupandisha, itakuweka pakubwa. Kwani Diamondplatnumz alikuwa wapi? Alikuwa hamuoni H Baba? Sasa alikuwa anamuona. Kwa nini alikuwa hataki kufanya kazi na H Baba? Ni kwa sababu H Baba hakuwa potential. Hakuwa na sifa ambazo Diamondplatnumz anaziona kwamba huyu unaweza kufanya naye kazi. Kwa sababu amefikia katika ile level ambayo Diamondplatnumz anaona kabisa nikifanya kazi na H Baba kwangu itakuwa ni potential. Nikifanya kazi na Baba Levo kwangu itakuwa ni potential. Nikifanya kazi na Mwijaku itakuwa ni potential, watanisaidia hawa watu. Sasa anachokifanya H Baba anafanya kama vile ni sawasawa na mtu ambaye amekutwa jalalani, analala jalalani, anakula jalalani, anashinda jalalani, afu mtu akakokota akakupeleka kwenye maisha mazuri. Amekukuta una profile kubwa H Baba. Do you think H Baba kama angekuwa na profile ya kawaida angekuwa ambassador wa hiyo beti yake? Angeweza kupata nafasi kubwa ya kumsemea? Wapo wangapi wanajua kuongea kuliko H Baba? Wapo wangapi ambao wana IQ kubwa, thinking capacity kubwa, akili kubwa ya kutafakari na kuongea kuliko H Baba? Elimu yao kubwa kuliko H Baba. Kwa nini Diamondplatnumz hajawatizama wale? Kwa nini kakutizama wewe H Baba? Una kitu ndani yako. Usijishushe. Usijichukulie poa. So nahisi kinachomponza H Baba alikuwa amefikia hatua amekata tamaa na maisha. Out from nowhere anapewa deal na Diamondplatnumz. Anaona basi hapa ndo kila kitu. Kumbe ulifika katika level ambayo Diamond anahitaji. So hakuna haja ya kumsujudu mtu. Ni makosa makubwa sana. I hope hata H Baba mwenyewe ni ushamba wake tu. H Baba ni mshamba. Hey, mtoto wa mjini huwezi kumsujudu mwanaume mwenzio vile. Utamsifia, si mbona tunazungukwa na matajiri kibao? Hey, Mr. Pimbi kila siku nasifia sijui nani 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 Matiabo sijui nani Matiabo from USA sijui nasifia kina Alfani, lakini end of the day najua kabisa kwamba kuna mipaka sitakiwi kuvuka. That's it. Tuna familia, kesho kuna watu wanajifunza kupitia sisi. So unapofanya vitu kama hivi unakosea.
Kuna hii basi hii ya H Baba naona tuishie hapa. Mapovu yatamtoka. Kuna sakata ambalo limeendelea baada ya pambano la Mwakinyo. Baada ya pambano hilo bwana, Mwijaku aliongea baadhi ya maneno ambayo sio mazuri, kwa sababu tunafahamu wasemaji hao wamekuwa wakiona kitu ambacho kinatokea, labda mtu fulani amefanya kitu fulani kwenye mashindano fulani, wanazungumzia, na tumeona sana wakifanya hivi kwa wasanii ambao wanakuwa hawajazi kwenye matamasha yao nje ya nchi, hata hapa Tanzania. Mwakinyo akawa ameshindwa. Chati ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ni Mwakinyo kumwakia moto bwana Mwijaku kwamba kwa nini anamzungumzia na ashakataa kuzungumza naye. Kwa Mwijaku kuwa msemaji wa kila kitu, msemaji wa kila kitu ambacho kinatokea na kukizungumzia, inakupa wasiwasi au inakufanya wewe uone kile anachokifanya ni sahihi?
Kwanza ni asili ya kutokujiamini. Sababu ukimwangalia Baba Levo pamoja na kwamba akili zake ni za waluwalu. Baba Levo akili zake hazijatulia, ndio uhalisia huo. Lakini bado ameweza kustick sehemu moja na ameridhika. Kinachomfanya Mwijaku atapetape ni kutokujiamini. Na kutokujiamini vipi? Mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja. Mwijaku hatakuwa tena na jipya. Baba Levo hatakuwa tena na jipya. Muda wao umeshafika mwisho. Ni watu tu ambao tayari wameshajitengenezea profile. Lakini kwenye masikio ya Watanzania watu wamechoka kumsikia Baba Levo, watu wamechoka kumsikia Mwijaku. Ni basi tu kwa sababu hakuna watu ambao wanajitokeza ambao wana uwezo wa kuzungumza vizuri. Kama kuna watu wanajitokeza wana uwezo wa kuzungumza vizuri, do you think kwa nini Diamondplatnumz hajaridhika? Yuko na Baba Levo, yuko na Mwijaku, hajaridhika, ameongeza H Baba. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu tayari Baba Levo ameshafika kwenye point ya mwisho. Mwijaku tayari ameshafika kwenye point ya mwisho. Kwa anachokifanya Mwijaku ni kuhangaika, kuangalia namna gani ya kujiupdate. Kumbe anavyotafuta namna ya kujiupdate ndo anakosea, anabugi. Stick sehemu moja, usitake kila kitu unakidikilia au unakiongelea. Sio vibaya kuongelea kila kitu, lakini why we kila kitu unadisi? Tema fact, tema cheche.
Tema fact, Mwakinyo umetukosea kwa 1 2 3 4 5 6 7, ulitakiwa kufanya hivi na hivi na hivi. Mshauri mtu, toa fact tu zinatosha. Lakini we kila mtu unataka kumwataki, na kitendo cha yeye kujifanya anataka kuwa neutral, yuko katikati, ndo kitu ambacho kitamkosti. Kwanza anashobo, kama umemuona anashobo kamlaki, kaanza kumzungumzia saizi Rayvanny, katoka kwa Rayvanny, Barnaba ameenda ofisi zao zile, akaanza anashobo na Rayvanny. Leo nimemuona Dulla Makabila kaingia ofisini kwao, kaleta shobo na Dulla Makabila. Yaani yeye Mwijaku ana shobo na kila mtu, kila mwanaume, alafu shobo zake ni kwa wanaume. Basi leta shobo hata kwa wanawake tukuone, basi at least utulizishe. Shobo zake zote ni kwa wanaume. Una tatizo gani we? Kwa nini kila mwanaume una shobo naye? Hakuna mwanaume wote mbaya, mwenye sura mbaya, wewe una shobo naye. Ah, chagua basi, chagua basi. Mwanaume anajikrimu una shobo naye, asijikrimu una shobo naye, mwanaume mwenye sura mbaya una shobo naye, handsome una shobo naye. Mwijaku, mbona unakuwa kama wale dada zetu wale wa uwanja wa fisi? Relax brother, acha shobo, acha shobo na wanaume, mshobokee mmoja basi, watu tujue kwamba wewe shobo yako, wewe shida, shobo yako iko kwa Hamo, shobo yako iko kwa Kiba. Kila mtu shobo shobo, kila mwanaume ukimuona ushamshobokea. Angekuwa mwanamke yule, kila mwezi angekuwa na mtoto.
Kila mwezi.
Mwijaku, kama angekuwa mwanamke kila mwezi angekuwa na mtoto, kwa sababu huwezi kuwa mwanaume kweli kila msanii unayemuona wa kiume unamshobokea. Ana shobo, nakupa shobo zake. Alikuwa na shobo na Mo Dewji. Alivyokuwa na shobo na Mo Dewji, akakuta Mo Dewji hana mambo ya kutoatoa hela. Akatoka hapo akaanza shobo na wale kina GSM. Akawa na shobo na Vunja Bei. Fred Vunja Bei. Wewe kila mtu unamshobokea, msanii unashobokea, matajiri wote wewe unashobo nao, wasanii wa kiume. Alafu angalia, kwani madada matajiri hapa Bongo hawapo? Wasanii wa kike hawapo? Mbona hana shobo na wasanii wa kike? Yeye tu ana shobo tu na wanaume, wanaume kila siku shobo. Unatupa maswali mengi sana ya kujiuliza Mwijaku. Tunaanza kujenga hofu na mashaka juu yako kwa sababu shobo zako ziko kwa wanaume. Shobo kidogo ajitahidi kwa Nandy lakini kashindikana. Pale napo inaonekana kuna mtu alimsukuma bana, hebu badilika. Sasa Mwijaku, wewe ni mwanaume, mwanaume lijali, una familia, shobo na wanaume wenzako acha. Shobokea hata wanawake. Unashobokea wanaume na tena uchagui. Yaani yeye katika shobo zake. Wewe mtu gani usiokuwa unakuwa na kinyaa? Wewe anaye krimu una shobo naye. Sasa uko na krimu shobo. Mwanaume mbaya mzuri wewe una shobo. Tajiri mbaya mzuri wewe una shobo. Mwijaku chagua, relax bwana. Chagua, acha shobo na madume.
Ay, bana Mr. Pimbi bana, mimi nashukuru sana kwa time yako, kwa hiki ambacho tumekipata kwa bwana Mr. Pimbi, mtu wa fact. Nafikiri sisi hatuna la ziada. Chochote cha kumalizia kwa mashabiki zako?
Au nimekosea?
Hapa.
Ana shobo. Watu wanaweza kusema Pimbi sijui ana shobo, nyamuone.
Sasa hizo shobo hizo, kuna kila mmoja ana tafsiri ya shobo ambazo unazizungumzia wewe.
Huko huko unakofikiria na mimi ndo huko huko nakufikiria.